Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira wa subhanallah bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, al-wahid al-ahad, al-fard as-samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar walillahi alhamdu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi ddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usiku wa nafsi awwala bitaqwa Allah azza wa jalla wa ta'atihi, wa fi taqwahu salahu dunya al-akhirah. Ama mada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, nachukua fursa ya kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, kukukumbusheni pamoja na kuikumbusha nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hususa tukiwa na maangalizo ndani ya siku hii ya leo, siku ambayo mashaitani sasa wamefunguliwa. Kwa hiyo inahitajika tujihadhari sana na mitihani ya leo, ndugu zangu Waislamu, ili kulinda ibada ambazo tumezifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, walmu'minun, na waumini ambao tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kum hadha yawmun mubarak, hakika siku hii ya kwenu ni siku yenye baraka sana, saidan, tukufu, karimun jadid, tena ni karimu sana, siku ambayo inatakikana watu kufanyana ukarimu, siku ambayo ni mpya, ndugu zangu Waislamu. Fatasadaqu fihi, basi tufanye ibada ya kutoa ndani ya siku hii zaidi na zaidi, ala alfuqarai wal yatama, kwa mafakiri na maskini na mayatima. Watajannibu fi'l maasi, na tujiepushe tuwe mbali na vitendo vya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Walkabairi, na makosa makubwa makubwa makubwa, walfawahish, na makosa madogo madogo. Ndugu zangu katika imani, leo hii siku ya Eid al-Fitri. Walaibil maisir, na michezo ya kamali, tujiepushane nayo, michezo ya dubu, sijui michezo ya kadha wa kadha, ili tusije tukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala tukahesabika tunamwasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, washurbil khamri, na tujiepushe na watu kunywa vilevi vya aina yoyote, mirungi, bangi na kadhalika, kwa sababu ni vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Kuna sisi Waislamu kwa kulinda ibada zetu ambazo tumezifanya mwezi mzima wa Ramadhani, huenda kuna miongoni mwetu watu wameachwa huru na moto wa Jahannam, kuna huenda miongoni mwetu watu wamepata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwetu watu wamesamehewa makosa yao. Kwa tulinde tusije tukamwasi Allah, hususan ndani ya siku hii ya leo ya Yaumul Eid. Tuangalie sana ibada ya mwezi mmoja unaweza ukaiharibu kwa muda mchache tu wa siku hii ya leo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo washarubul khamri ma dhahara minha, na yale ambayo yaliyodhihiri ndanimo, wa ma batana, na yale ambayo yaliyojificha ndani ya makosa hayo, ndugu zangu Waislamu. Wallahu yuhibbul muttaqina, hakika Allah anawapenda wale ambao ni wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atiu Allah, tumwogopeni Allah, tumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa rasuli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'alakum turhamun, huenda mkarehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman asa Allah fi yaum al-Eid, yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, siku ya furaha, basi anasema fakaannama asahu fi yaum al-Eid, ni kana kwamba mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala anahukumu siku hiyo, yeye anafanya maasi mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe ambao utafanya kosa moja tu siku hii ya Eid al-Fitr, basi unahesabika kana kwamba unafanya makosa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu, kama tuliweza mwezi mzima wa Ramadhani kujizuia na makosa madogo madogo na makubwa, mambo kemkem tumejizuia kwa sababu ya heshima mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya kuchuma yale ambayo yanapatikana ndani ya Ramadhani, tunashindwaje kujizuia katika mwezi mwingine, aidha katika siku hii ya hatari? Ndugu zangu Waislamu, ili kulinda ibada zetu lazima tujitahidi, ndugu zangu Waislamu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan ndani ya siku ya leo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, anasemaje? Anasema man jaa bil hasana, yoyote atakayeenda kwa Allah hali ya kuwa ameenda na mema, amefanya mema, akaelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mema yake, falahu ashara amthaliha, basi atalipwa 10 mfano wake. Yani wewe ukafanya mema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa 10 mfano wake. Waman jaa bisayyi'a, na yeyote atakayefanya maovu akaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maovu, fala yujza illa mithla, hatolipwa isipokuwa ni mfano wa lile ambalo alifanya. Angalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umefanya jema moja, Mungu anakulipa 10, lakini ukifanya kosa moja hautolipwa isipokuwa mfano wa lile lile moja. Lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka makosa, kosa moja analipa moja, lakini mema analipa 10 mfano wake. Lakini hayo makosa ni tunafanya zaidi kuliko hayo mema. Yaani hayo hiyo moja moja mpaka jua linachomoza linazama. Huenda leo katika ile siku ya leo, fanaudhu billahi min dhalika, Mungu atukinge, huenda watu watachuma mabilioni ya makosa, lakini mema huenda asichume hata akafika 100. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anasema fala yujza illa mithliha wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa hata kidogo kwa yale ambao aliyofanya, yawe ni makosa aidha ni mema. Utalipwa yale, sio kwamba bana hapana, hautopunguziwa mema yako wala hutopunguziwa makosa yako wala kuongezewa. Wahadharu ma yujibu ghadabullah, tujihadhari sana na yale ambayo yanatuwajibisha kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ambayo tukifanya tunamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulitahadhari nayo kutoyafanya, hususan ndani ya siku hii ya Eid na masiku mengine. Hakuna siku hata moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba siku hii basi ufanye yale ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku zinazidiana. Ukifanya kosa miezi mingine na ukifanya kosa miezi ile mitukufu, makosa yake uzito wake ni mkubwa na mema yake kadhalika hivyo hivyo. Kwa tunalazimishwa sana kujitahadhari sana, hususan ndani ya hii miezi mitukufu kufanya yale ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fataqau fil iqabi shadidi, mkifanya yale ambayo yanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtaangukia, mtaingia katika adhabu kali, wal adhabu alim, na adhabu yenye kuumiza kwa yule ambaye akashindwa kujizuia na maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan ndani ya siku ya Eid, yaumul farah wa sururi ala bainana, siku ambayo ni ya furaha na furaha zaidi kati yetu. Asipatikane mtu ambaye ana huzuni na wewe uko mbele yake unamuona ukashindwa kumuondoshea huzuni ile. Lazima ujitahidi umuondoshee huzuni, umuingizie furaha ndani ya kifua chake, afurahike, aone kama kana kwamba sasa sisi wote ni wamoja. Ndugu zangu Waislamu, lakini utatukuta sisi Waislamu kwa Waislamu tunafurahia hali za Waislamu wenzetu. Unaona kabisa huyu mtu ana huzuni, huenda kuna jambo linamsibu. Badala wewe kufanya kazi ya kuweka furaha katika moyo wake, bali unazidi kuweka hasira na chuki ndani ya moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyokuwa tukimwogopa mwezi wa Ramadhani, basi kadhalika na miezi hii mingine tumuogope Mwenyezi Mungu ili kuweza kulinda yale ambayo mema tuliyoyachuma ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa ambao waliofanikiwa kupata yale ambao Allah ameyaficha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, leo ni siku ya takbira, kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa tunakwenda majumbani, masokoni, mitaani, basi tuende na takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani watu waone kwa tofauti.
Lakini leo hii utamkuta mtu anatembea, tunaona aibu kuleta takbira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu kuleta takbira, mtu anaona aibu, anaona atachekwa bana, taonekana mimi mzee. Ndugu zangu Waislamu, Allah ndio mwenye kutulipa. Fanya ili umridhishe Allah na usifanye kuwaridhisha wanadamu wenzako. Kwa tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan siku hii ya leo kwa takbira na tahmida. Kadhalika tusimsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtakia nusra, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan ndani ya siku ya leo. Hakika hakuna ibada nzuri kama ibada ya kumtakia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada ambayo haina kipingamizi, malipo yake ni hapo kwa hapo. Haiangalii kwamba huyu bwana moyo wake uko wapi, bwana labda anavuta anamswalia Mtume mawazo yako kwenye biashara, hapana. Lakini kuna ibada zingine unaangalia huu moyo wake upo kweli, anamtaja Mungu huyu yupo ama basi tu imradi. Kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuwakumbusha ummati Muhammad kwa kusema inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma arda an khulafai minhum amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab. وانصرنا على القوم الكافرين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا محمد بن عبد الله وعلى آله. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ni yule ambaye.